Bwana, inasemekana kwamba klabu ya Simba inaongoza kuwa na makocha wa kuombaomba, kwa maana kwamba wandondo. Tunafahamu ya kwamba Juma Mgunda hana mkataba rasmi kwenye klabu ya Simba, na jana baada ya kocha wa makipa kuwa na zile shutuma, baadaye wakaweza kumbadilisha na wakatoa kauli kwamba yule hakuwa kocha wao, na Matola naye hakuwa na mkataba rasmi. Wewe kama shabiki wa Simba unajisikiaje kusikia hii kauli?
Kwanza tunaanza kwa Matola. Hivi kaa fikiria, Matola amekaa Simba misimu mingapi? Simba inachukua ubingwa, Simba inafika mara nne mfululizo, Simba ina hatua ya makundi huko ya robo finali yuko Matola. Ina maana kweli muda wote akae Matola asipewe mkataba? Hakuna, haya ni maneno tu ya mashabiki ya oya. Mimi nakataa hilo. Kwa Mgunda juzi kati hapa baada ya kupewa timu, uongozi ulikaa chini ukampa mkataba wa mwaka mmoja. Nadhani kila mtu aliliona na kila mtu analijua hilo. Kwa hiyo kocha ambaye alipata nini alipata matatizo, hiyo ni mambo yake binafsi mwenyewe na maisha yake atajua mwenyewe, sababu kila mtu na maisha yake. Hatujui nje. Je, unajua kuna mwingine ndani unamuona na nje anakuwa na mambo yake. Kwa hiyo kama yeye kapata na mambo yake yake yeye binafsi. So masuala ya Simba wala si kama Simba amemtuma wala ni namna. Mishe zake ndio ziko hivyo, kama kakwama ndio yeye mwenyewe sasa aseme na serikali ikoje.
Mishe zake ndio imesababisha vile, lakini kwamba yule alikuwa ni kocha wa magolikipa wa klabu ya Simba.
Ni kweli alikuwa kocha. Hata wewe unaweza ukawa kuna kampuni unaitumikia, kumbe nje unaona mambo yako mengine. Ushaelewa?
Mathalan ingetokea Manchester imemtaka yule kocha, mngeweza kutoka kifua mbele kusema kwamba klabu ya Simba amemtoa kocha kupeleka Manchester?
Unajua maisha yana fumbo sana. Maisha yana mambo mengi sana. Kwenye maisha kila unayemwona mtu unaweza kumuona umjui, kuna mwingine anafanyaje. Ushaelewa? Sisi hatujamwombea kama apate mabaya kama hayo. Hatujajua nini mitikasi yake na mambo yake anafanya pembeni. Tungesema kama Manchester ingemtaka sisi tungeingia kwa vizuri. Ni kweli hakuna mtu ambaye anatakiwa na Manchester au na timu kubwa nyinyi mkabezi. Lakini kuna watu wamekuja juu wanasema sijui ile nini Simba mama kibaya ametokea katikati hapa. Yote wanaitengeneza Dar es Salaam Young Africans. Kutokana na wao wenyewe juzi rais wao engineer alikosea, alisema wao wala miogo. Ikatendi sana, ikaonekana kama neno la ovyo. Kwa hiyo imetokea hii hapa hii wao kama vile wanachoka ni sababu ya kuongelea sana. Lakini mimi na imani yule ni binadamu, ana mambo yake nje anafanya mishemishe zake, kama kule vitu avifanya yeye mwenyewe anajua jinsi gani ya kwenda kujibu Jamhuri ya Muungano.
Ukiwa kama shabiki wa Simba unakiri kwamba yule alikuwa ni kocha wa Simba ama si kocha wa Simba?
Alikuwepo pale, alikuwepo kwenye mechi tatu ya Big Bullet alikuwepo, na mechi kama mwenye kitoto alisema Mangungu aliongea kama mechi tatu alikuwepo, kama tatu alikuwepo pale, lakini hata hivyo alikuwa ndani ya Simba. Ina maana kama alikuwa ndani ya Simba alikuwa ni mtu wa Simba. Ushaelewa? Matatizo ni yapo binadamu yanatokea. Sisi hatumwombi mabaya, yametokea na imani atakaa chini mwenyewe atasolve mambo yake, yatakaa sawa tu.
Sikia mtaani sasa hivi imegewa jina jipya, mnaitwa wauza madawa. Hii unajisikiaje?
Maneno hayo sawa. Haya maneno kama wao. Sisi tuliongea swala la miogo hapa. Kwa hiyo wao wamebadilisha, imekuja masuala ya wauza dawa. Dawa hauzi Simba. Ushaelewa? Yule ni mambo yake binafsi, ushaelewa? Yule ana mambo yake mwenyewe huko. Wewe na maana hata mwenyewe kama jamhuri imemshirikia, imemchukua yeye mwenyewe atasolve mambo yataisha. Binadamu yule kwenye mishemishe za binadamu, kila mtu anakuwa na mitikasi yake na kila mtu anakuwa na mambo yake. Na imani itaisha tu haya mambo.
Neno moja kwa watani wenu wana Yanga ambao kesho wanaingia dimbani kwenye uwanja Benjamin Mkapa.
Hamna mechi kesho. Mechi gani? Na Singida? Tawi lao. Tawi lao kuna mechi kesho?
Kwa maana kwamba mshachungulia.
Kuna mechi kesho hapa? Mechi gani kesho? Hamna mechi hapa, hamna mechi. Mechi ilikuwa Simba na Singida peke yake. Kesho hamna mechi. Yaani kesho Yanga atashinda goli nyingi. Tawi lao, timu ya mtu mkubwa anajulikana ndio timu yake. Yeye mwenyewe mpenzi wa Yanga. Kwa hiyo atakubali vipi Yanga ifungwe? Hamna kesho. Kama mtu una akili yako hata kiingo chako sasa kesho usije. Unakuja kuja kuangalia nini sasa?
Kuangalia.
Kuna game gani hapa?
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Tatu.
Mechi mbili mfululizo nyumbani mnapata ushindi mwembamba. Messi, kitu gani ambacho kinasababisha inakuwa hivi?
Fitness, wachezaji hawako fitness sana. Ushaona, ina maana uongozi wa Simba lazima waelewe, lazima tupate kocha wa viungo aje haraka sana, sababu Simba anaenda kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa. Lakini kwa mifumo hii wachezaji kuna baadhi wengine wanakuwa na injury, hata kuna wengine kuna uwanjani wanakimbia, kuna muda wana yani kama miguu yani haiendi vizuri, unajua fitness ile wanakosa. Lakini lazima hivi uongozi, benchi la ufundi wakae waelewe Simba inaenda hatua kubwa, bila hivyo tutafeli. Lengo la Simba ifike kwenye hatua ya nusu finali, lakini kama kwa misingi ambayo tunaenda nayo hii sio mizuri, lazima tubadilike.
Unahisi kuna baadhi ya wachezaji ambao hawastahili kucheza ndani ya Simba?
Mtu yote anasajiliwa Simba ndio ana uwezo. Unajua mtu yote anasajiliwa Simba ana uwezo. Ndio maana mpaka uongozi umemwona huyu anafaa aje Simba ana uwezo. Hakuna mtu mbaya. Lakini kuna baadhi, kuna mashabiki oya oya wanabezi wachezaji wake kina Kibu, wakina Victor wanabezi. Lakini wale ni wachezaji wana uwezo mkubwa. Kibu huyu ni mzuri, Victor ni mzuri. Sema ndio kuna muda mtu anakosa fitness, anakuwa haiko fit.
Nyundo.